Nasemaje? Naomba mnisikilize. Lile kaburi lenu kule mkalifukie maiti, tunasafirisha. Hatuwezi sisi tukazika mjini. Tunazikaje mjini wakati barabara zinajengwa? Nyinyi hamuoni miundombinu inavyofanyika hii? Mimi kama mjomba nasema hapa hazikwi mtu, mtu hazikwi Dar es Salaam, anazikwa shamba, kwa sababu kwanza mkija kule mtachangia, na mimi katika misiba ya watu, mimi mwenyewe kule wanachangia sana, sanda nachangia, michele, unga, mimi nitalipwa lini? Mimi nitalipwa lini?
Atalipwa lini? Kwa sababu huyu ni mjomba.
Hey!
Akisema mjomba kwamba hatuziki hapa, msitulazimishe na mambo ya kuzika ni upendeleo wetu.
Hey! Sasa
Tunaamua azikwe barabarani, azikwe kijijini, na tumesema anazikwa shamba. Mjomba ni mama, ameamua sasa.
Ndio. Na kama mnataka kujua kama mjomba ni mama, njooni mnyonye. Paja hili hapa hili.
Njooni mnyonye, paja liko hapa kwa mjomba.
Njooni mnyonye, ziwa sina. Na ndio nishasema mimi nitalipwa lini? Nitalipwa lini mafao yangu?
Atalipwa lini mafao?
Wasikia, mwenyekiti wa kijiji kafa, mimi nimetoa hela.
Kafa kabisa kabisa
Nimetoa na mchele wangu. Alafu nyinyi ndugu yangu kafa, mumzike mjini, huyu anakwenda shamba.
kabisa, haiwezekani. Anayetupenda atusafirishe naye, asiyetupenda aturudishie fadhila zetu. Tumehangaika sana na mgonjwa Muhimbili, hospitali kote, amepigwa x-ray, amepigwa biometric hizo, amepigwa acrobatic vest
Acrobatic Vesto. Na hiyo trailer na hii nyumba haiuzwi.
ayuti,
Na watoto marehemu wataenda kwa wazazi wao, kwa watoto wamezaliwa nje ya ndoa.
na watoto marehemu nje ya ndoa hatuwataki.
Usiseme hivyo.
Nisemeje?
Watakuwa malaika, sema watoto wao.
Basi watoto marehemu nje ya ndoa wahusiki na mgao, ila tunawataka.
Wewe rekebisha.
Nisemeje?
Watoto ndugu wewe kufa marehemu. Ndio biashara yetu ya mwisho hii.
Basi tunawahitaji, mje huku.
Msiletee mambo ya kipuuzi hapa. Wewe nenda, mimi hata niangalia kwa nyumba iko wapi.
Sawa.
Ah, piteni ndani nyinyi mkalale. Haya. Watoto wa marehemu hao. Mnacheka ati baba yenu kafa. Msiba huu.